Mwanangu. Hey. Alo kufa Mungu Abrahamu. Kunutwa na mabwana hadi mkanokiana macho mkatoana mago. Nundu 7. Ni bombo clat. Bombo clat nikuachia hapo siongee mengi. Bombo clat Shilole ni bombo clat. Unapigwaje nundu 7? Pindua meza imeishia wapi sasa? Pindua nani sasa? Uchebe. Yaani jamani mimi mnieleze kitu mbele ya Hey. Haya. Majigambo yafa. Lini yake ilianguka ndani ya ndoo ya maji. Sasa chooni. Safari unapiga kura?
Ndo kwanza naanza mara hii.
Kafu CCM.
Hata sijui.
Manya zako.
Mungu anitaita.
Kwa shogangu ulikuwa unategemea na mimi nachukua.
Nilijua unachukua ya udiwani.
Hizo bado lakini sina nia shogangu. Sitafuta kwenda kutoa chura tumbo. Unajua sehemu mtu anakunyari, anakupandisha na kushusha kuanzia juu mpaka chini kisa tu mtoto wa kike unanukia. Mwenzangu siachi. Tena mtapata tabu sana mwenzangu eh? Na ndo hivi. Nikamchorea mstari. Kaambia we, ole wako uvuke huu mstari leo. Na wewe. Mwanangu nilikulwa bao hilo. Mimi sinaga trial. Yaani makweli makweli tu kama wewe mwenzangu unakuja na matrial, mimi naenda makweli makweli. Me I just mind my business. Don't try me, I don't try you. Na wewe Shilole nawe. Nakuwa wa mademu wanakunuta na ume zao. Pole. Shishi Trump. Kiboko ya Trump, Shishi Trump. Salamu alaikum kamanda. Bismillah.
Burundi kabla ya kukabidhi. Mujibu wa tangazo lililotolewa na serikali ya Burundi, hafla itaanzia kwenye Karusi.
Uwanja wa ndege ule, yani hapa mwisho, mwisho kabisa. Uwanja wetu ule, uwanja wa Dr. Shein.
Anakuja na
Na ubeba kashabani. Kuna vikachori kachori vya kubeba? Basi usijali, nyi kuleni. Sasa nenda kutoa kopi afu nampa Azizi akurudishie.
kisha nirejeshe.
Maana mimi tupa tupa.
Ndio hilo la maana.
Ehe.
Tesheka Shabani.
Still running errands, nikuja sehemu kupiga picha passport size. Na sura hii na nilivyoamka asubuhi ya leo. Kwanza sijaoga. Sijaoga leo. Na ndio nishakuja kupiga picha passport size. Nimekuja na msura wangu huu mbaya, sijaoga, nimeosha uso tu, kuja kupiga picha passport size. Naambie nani anafanyaga ujinga. Na wengine sijui kani lorogwa hivi akili zangu hazimo. And we have arrived in Dimani, niko Dimani. Is the lens clean? Yeah. Is he focusing on me? Don't mind me. Nikaka nilokata nywele anyway, tuko Dimani. So yeah. I am going to show you around Bambucha. Niambie sasa. Wewe ndo mpishi sasa? Bibi apiki.
Pikiena ni pale alipo sahi.
Mzee mchumba mjini.
Ungeolewa wewe. Tena mbona mpaka leo bado?
We, mimi nataka mbrazameni, nataka mwana makuka maskani mimi. Na shoga yangu, nikatafute mie nikuletee wewe ndani. Sijafanya hapo. Wacha nioze tu.
Tupo na dimani yetu.
Dimani moja, dimani safi, dimani ye.
Sema pako.
Shwari. Mjini zogo tupu rafiki yangu, bora huku shamba tunatafutana tu mjini, hatuna pesa, hatuna lolote, tupo tu. Dunia imesimama, bara la corona, bora nyie shamba shoga yangu, mtavuna, mtavua, mtakula. Sema nako bara la corona mjini tumebahatika kidogo. Mzungu sasa hivi anajua tangawizi. Hamjaziona ndo hamna mambo ya WhatsApp shoga yangu. Wazungu watukodiana huko. Tangawizi, limao, sijui na nini. Oya, wewe safari unapiga kura?
Ndo kwanza naanza mara hii.
Unaitia wapi?
Napajua.
Unampa nani?
Namjua.
CUF CCM.
Hata sijui.
Wanya zako.
Hata sijui ndo kwanza naanza mara hii kupiga kura.
Mfanya
Ndo
bibi kura kwa CCM eh.
kwanza mara hii. Na mara hii toba ya Rabbi, nijua na wewe utakuwemo au hujafika miaka 40.
Minimo. Ya kufanya nini?
Kwenda
Sijafika 30, nitafika 40 shoga yangu.
ukachukua fomu.
Umeona watu wanachukua fomu vichekesho shoga yangu. Umeona mimi nikajitose. Ingekuwa 40 shoga yangu na mimi ningejitosa maana vituko.
Maana mwaka huu mtume.
Mwaka huu vituko kwa solo chukua fomu shoga yangu. Kisa mtu umefika 40 tu.
Hatari.
Wewe umeona wapi?
Kwenye kingamuzi.
Shoga yangu.
Jana kajalizika mtu mmoja na wengine jana mmoja jana sikenda rejesha na mwingine kashaingia.
Yule mwanamke alienda kuchukua umewaona wale?
Wale sijawaona lakini nimesikia kuna na wanawake.
Mauzinde nasikia anataka kuchukua fomu. Unajua Mauzinde?
Mwanzo ndo anati michezo.
Hanisi lola gwiji la mahanisi mjini.
Huyo Yohanisi yule anakaa sijui kule Mtemi Simanzizi.
Ehe, Kundemba. Kundemba.
Ukule. Hana adabu.
Kwa chini ya ulinzi unavyosikia.
Mimi nataka Mungu angenijalia.
Kwa hiyo shogangu ulikuwa unategemea na mimi nachukua.
Nilijua unachukua ya udiwani.
Bado hizo. Hizo bado, lakini sina nia shogangu. Sitafuta kwenda kutoa chura tumbo.
Hasa ndo kama hivyo ndo tunawachia wao, kama sio huku kwetu. Yani toka nipate kumbukumbu zangu, yani toka nipate niwe na akili zangu timamu.
Mwenye Haji Makame ndo mbunge wenu. Mama, halo!
Mwakilishi. Yani mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Mama, kwa mnataka vijana waingie kazini sio? Mmechoka na vizee? Oyo.
Miaka nina mwaka wangapi mie?
Ukiangalia kweli hivyo.
Toka sijawa mtu nalalishwa mavi na mama yangu. Mpaka hivi sasa hivi mtu na akili zangu.
Huyo hapo kwa jikoni msichana unapika cha ukoo, maana si cha familia. Mama, baba, bibi, babu, wajomba wote.
Na la siona alichokifanya. Sasa hivi ndo namuona pale ukifika pale vigorofani pale kwa hapa. So umeliona lile tawi lile ndo sasa hivi namuona analishughulikia.
Si kwa sababu ndo anataka kugombania.
Sasa ndo kama hivyo
Sidhani kama atapewa ridhaa ya chama.
mimi nasema
Tatizo unajua nini? Vijana hawaanzi mapema kufanya kazi mpaka wanafika pale. Kila mtu yani kusema ukweli mimi ninachoona hivyo. Sio tuambiwa wa nini wachangamkie fursa bwana. Vijana
ingekuwa angalau mtu unajua vipi? Kama hivyo mimi nataka nimeshagombania kitu, nataka kitu fulani. Wananchi wangu nishawaambia, nishawaahidi kitu hichi, kitu hichi, kitu. Basi vitekeleze na ushakipata kile kitu, ujipendekeze kwa wanachama wako uone kila siku kama hutonini wewe. Lakini
angeka sawa ile skuli ya nini ya maandalizi mnaita nursery.
mtu anaona bora tumbo. Bora tumbo, bora tumbo. Mimi nasema labda naye atachukua.
Nani?
Baba
Mafu.
Aonaogopa.
Waguju.
Mshamchoka mwenye Haji Makame. Namtaka nani?
Yoyote.
Mohamed Nuhu basi. Kada, tunataka uchukue fomu safari hii ya uwakilishi au ubunge wa Dimani. Kada kama wewe hamna kada Dimani nzima hii atakayempita Arafa. Mimi nakujitia kada, sina ukada kama Arafa. Arafa umesahau ulitolewa kwa gazeti wewe? Shoga yangu mlikuwa wadogo, japo na mimi ndo nilikuwa mdogo pia, lakini kudada kijua benzi ulikuwa hivi.
Mkeo uko kondeni. Kienda hayuko ndio mke wangu karudi ambaye kwa wapi sijui.
Babake tunakomaa na maisha. Maisha magumu I say, rafiki yangu, yani you have to grab these people by the balls, by the teeth, like you literally have to fight. Yani this is a tough world. Everyone has, yani nothing comes easy hivyo, ni watu. Nothing is easy in this life. Things are so fucking hard. You have to struggle, you have to fight. Umpokonye, ung'ang'ane, urarue, usiwe na huruma sometimes. But it's life, yeah? Sina, yani when I tell you people things are not easy for me, people think it's easy. Wakishua, no man, unapewa lakini you have to hustle for it. You have to do it. So ndio hivyo.
Yaani miongoni mwa watu ambao naipenda mimi pia mmoja wapo. Yaani nikiwa home nikichill pia naisikiliza. Anyway, turudi kwenye pointi. Ni ngoma yako ya kwanza na Mute Sound ndio watu ambao uko chini yao pia. Pale labda wewe umeingia lini Mute Sound?
So kitu ambacho sisi tunaamini kuwa tukifanya kitu kizuri na Wazanzibari mazali wametuamini kwa sisi ni watoto wa nyumbani, watatupokea vizuri.
Okay.
Mimi naamini kuwa tutapata faida na wataenjoy mziki mzuri.
Okay. Bana, nikumbushe msikilizaji kupitia 0773.
So this will look like kama maguo tu yamekaa yamejazana, but my clothes do not go on my back kama sijafukiza, and my clothes do not go in the cupboard kama sijafukiza. Don't mind the mess everywhere else, man. Hey, nimeletewa nguo zangu zimefuliwa safi. I just haven't had the time to fold. But I don't get why siwaelewi Wazanzibari. Msichana ukiwa umefukiza udi unanukia, mtu akwambia hujaolewa. Why? Kwa nini? Sijui nini nini. Like the fuck, wewe umeona kujifukiza tu ndo sijaolewa, mangapi nafanya? But unajua sishangai. When I started doing my brows, people are like that. Hujaolewa, why are you doing your brows? Me and my crew, na Mungu amrehemu marehemu shogangu, my best friend. So yeah, like mi naamini ni jealous. You're just jealous that I have this expensive udi mzuri unanukia and you don't. Naingia sehemu mtu anakunyari, anakunyari, anakupandisha na kushusha kuanzia juu mpaka chini, kisa tu mtoto wa kike unanukia. Mwenzangu siachi tena, mtapata tabu sana mwenzangu, eh? Na ndo hivi nafukiza kabla sijaenda kazini. Kwa hiyo kama wewe unahisi limekuchoma hii, pole. Ni hivyo bwana. I like to smoke my clothes. Nimezoea hivyo. Yeah. So kama nyinyi linawakera mimi kufukiza, natenda nyusi, nafanya nini, nafanya nini, yani wenzangu, yani for me, mi halinikeri. Nyi mmeona hayo tu, watu tunachokoana, tunatiana, tunalalana, tunalalana, tunaamkiana. Nyi mmeona nini tu, stupid. Siachi, nitanukia kama jini na kuliko jini, nitapendeza aka mmenishinda tabia. Alafu sasa hivi imekuwa you have the guts and the courtesy. The guts and the courtesy kunifuata kuniambia huna haya hata kidogo. Niulize basi udi ni udi gani na wewe nikupe, au niulize na wewe ni perfume gani au makeup gani au foundation gani. Don't be jealous, like don't jealous me. Don't jealous me, bitch. Okay? Siachi. Jitupe, lakini sijitupi kiasi hicho shoga yangu, eh? Bwana, eh? Yaani imekuwa mpaka mwanaume siku hizi naye hujaolewa, umejifukiza kama kuhusu na nini we? Eh, uko chini unajua navaa pedi, navaa nini, nafanya nini, nimezaa, nimeolewa. Kuna watu wanafanya mambo kubarabambeki. Niwache hapo. It's been a good few days, but yeah. Tuko hapa. And my skin is improving.
Really. Zimebaki kovu tu sasa hivi. Like my skin has really improved a lot. Achana na kovu zisiwasulishe, eh? But look at that glow. Whoa. You see that glow? That softness? That is what I've been looking for. But anyway, pimples zote zimeenda down, down, gone. Tumebaki na vikovu tu. And if you guys mnataka niwaambie what I've been using, it's something, a secret. I'm still making a scrub. Formula is still is made. The formula has been made, but nilikuwa nimetoa samples to a few people to try it out, alafu wanipe feedback, and the feedback was superb. So, and I was just trying it out on my face for like miezi mmoja sasa hivi na nusu, unaenda almost 2 months. This is the sample. This is Singo Asili. I will launch it soon. It smells, yani kama wanawake wa Tanzania tunajua Singo. Jamani, Singo tunaijua. Especially wanawake wa Coast, Mombasa, Tanzania, Tanga, Pemba, Zanzibar huku. Singo, you can use this for your whole body, ukapata just one skin tone, and you can also use it on your face. Nitakapokuwa tayari kuwaletea hii bidhaa kuwauzia, I will do it. Unajua mimi sipendi kufanya mambo nusu nusu, alafu sipendi kutoa kitu au kufanya jambo alafu likaja likamdhuru mtu. I am a truth speaker. Kama ni mbaya sitoi, kama ni mzuri nawaambia. Kwa hiyo ni mzuri. I am here. I'm about to eat. To feast. Nataka nile nishibe, kinipate ndo nije hapa nibwabwaje. Maana kubwabwaja na njaa so issue. So issue, my friend. I am here in my room. I want to eat my food. What am I having? I am having Mseto. I love my... Yaani jamani, mimi mnilezi kitu mbele cha chakula. Hey. Hai. Majigambo yafa. Lini yake ilianguka ndani ya ndoo ya maji. Sasa chooni. Kwani nini? Hii imetengenezwa kwa ajili yako bwana. Sogea huko. Hivyo. Kandamiza mwana wani. Shakandamiza mwana wani. Ndio unaweza kugeuza chini tena. Usianguke tena saizi, eh? So I have here mseto. Mseto na samaki wa kukaanga na mchuzi wa nazi. It's in kibakuli imefunikwa, so just don't mind. I will be here eating. Nakula, and I have my iPad here, I'm watching YouTube. I'm watching Nabs Ara. Ugandans have no interest in touring their country. Can Ugandan tourism survive on local tourism? Yani we need YouTubers in Tanzania who can talk about things kama hizi, like meaningful things, COVID effects, tourism, nini, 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 nini. We do this. This is pilipili, by the way. Mama made this. Hizi ni zile pilipili mwendo kasi. Yeah, they call them mwendo kasi. What's in here? Oh, mchuzi wa papa, I think. No, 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 some mchuzi wa papa, just mchuzi wa samaki. I won't eat the samaki. I'll just leave it behind because I already have fried fish. Ooh, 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 ooh. Mseto. This thing is delicious. Mashallah. Let me enjoy my food. Let me enjoy my food and I'll be back. Ni saa hii. It's like past midnight. It's kama saa 6 na sasa hivi. I'm hungry.
Raining and it's fucking cold. But I live close to the beach, so baridi warani kunuta upepo tunaupata sana. So what do I have here? I have some stuff I can kutafuna tafuna with milk, make some little tea. I've been wearing this makeup since 4, 5, 4 to 5, 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12. For a good 8 hours I've been wearing this makeup for a good 8 hours. Napunguza baridi kidogo maana he baridi I say. Nakunywa chai maziwa. And my favorite tea actually is African Pride. Napenda chai ya African Pride sana. Iwe chai ya rangi ama ya maziwa, whatever. I'm watching my shit.
But when she hooks up with a bad boy, Angel crosses over from a world of seduction because he sold drugs.
I'm having chai and cakey
She was very much in love with him. She had no idea that she was setting up a bloodbath.
and watching my series.
And later, in Hershey, Pennsylvania, desperate through thick and thin.
I'm just
Althea's mom had passed away about a year earlier.
watching my things and then take off my makeup and go to sleep.
He was her support system. He drove her to the funeral, he held her hand, and he was there for her.
So sijui kama I'll end the vlog here ama
It's when things really get you're going through a difficult time, that you can actually figure out what's really there for.
I'll continue the vlog. Maana kesho I have some errands to. I'm always just,
But it's her man's dedication to her four children from a previous relationship that seals the deal.
I wish I could vlog everything, but I just don't have the time and the energy.
She felt secure that he was sort of taking on her children as a stepfather, even though they were not married.
But yeah, tutaonana kesho, or I'll end the vlog here. I don't know.
And it looked like he was trying to be a part of the family.
Bye. Peace out. Mahala. Okay, much better. So I have just been nimekuwa napambana na hali yangu. I've been busy napambana na hali yangu. Life is hectic, life has to go on, and it's hard to say this, but I'm really struggling right now. I am struggling with some things, with some issues. I lost my best friend in April, so things zimezidi kuenda slow for me. I decided to slow down. I decided to slow down kidogo. I needed to slow. I really needed to slow down. I really need time for taking care of me and thinking about me and my life, what I need to do, what I'm heading to, and what has happened and what hasn't happened and what needs to happen. I mean, this is life. I'm really struggling with it. But things are getting better. I hope they will get better. So I lost my best friend, and she was like my sister. I've known her for the past like 17 years of my life or something. So since I was like 10, I've known this girl. So it's hard. It's really hard. She was my best friend, ride or die. Like, what's up? Why can't you focus? Yeah, there we go. So anyway, I have been away for a while. It's been some time. It's been some time. I've been away for a while. I have just been minding my business. Hizo coco drills and everything, as my house is always under construction. My parents' house, that is, is always under construction. Something is always going down, something kimeharibika, something needs to be fixed. So don't mind the cocos and the drills. So as I was saying, back to what I was saying, I get distracted sometimes. I have been away for a while, as in, because I don't like putting my life out here so much, but it's life. You just go with the flow sometimes, yeah? So I'm gonna tell you why nime slow down. Nilikuwa na speedi And then I was 2020 iliingia, alhamdulillah, tumepata kuiona, tushukuru Mungu. And I decided to like slow down a bit. 2020 ilikuja, mwanzoni nili slow down a bit, and then I was like, let me pick up the pace in February. And then in March I was really optimistic kwa mambo yote ambayo yanakuja and everything. And then April happened. April happened. April happened. What happened in April? April happened. I lost my sister, my best friend. Not my sister. We weren't related, but many people thought we were related. So I've known this girl for like the past like almost 16, 17 years of my life or something, since I was like 10, 11 or something. So I've known this girl. She was my ride or die. Like this whole thing, mpaka mnaona I like makeup, hair and everything, was because of her. She was just this beautiful soul who loved everyone and anyone. Alikuwa hachagui mtu. She, mbali that she was banging. My best friend was banging, and we used to call her Nicki Miluji because she had that Nicki Minaj body and more, na chenji na baki. And she had a beautiful soul too. She was really kind. She was friends with anyone. She was, yani, because of her, ndo mimi nimekuwa this kind person and this loving person and giving person and cheerful, trying to be. She taught me a lot. Unajua, a best friend who's like you, your better half, she thinks for you. She used to think for me. She used to tell me, Mariam, hichi fanya, hichi usifanye. This is right, this is wrong. I don't think you should do this. I don't. And she wasn't book smart. She was street smart. Now that counts. Alikuwa street smart. I mean, she was one smart girl. One smart girl, and very intelligent. She was very intelligent. But God had other plans. Yeah, God had other plans. Yeah, she left us. Yeah, she left us, and it's like she knew she was leaving because she was kind of like saying goodbye. She said goodbye. And I got to say goodbye. Talking about this is just so hard. So bear with me. That's why nime slow down, kwa sababu my better half is gone and she is gone. Alhamdulillah, alhamdulillah. I got to be with her. I got to spend some time with her. I got to know her. I got to learn from her. This whole YouTube space nimeanza kuja because I got, yani, you know, we were those girls growing up, we used to do our own hairs, do our own things, do our own. And she used to teach me a lot, by the way. I didn't know I could do my hair. I knew I could do hair, but I never thought of doing my own. Paka, like, we started doing each other's hairs, tunajibondi, tunajisuka, like all those styles unaziona. Sometimes we go to salon, sometimes, most of the times we don't, we buy our stuff. We'd retouch our hairs at home. Tunajipakaga mableach wenyewe. Yani we did so many, and we were always these girls ambao tunavaga sare wherever it is that we go. Sare. And she was bigger than me, taller than me. Yani, but Zena na Bettina, Mam Kidunyu, Lu Kibigi. We slow down because, yeah, kidogo, yeah, you know that life hit me. Really, life hit me. Life hit me. And I was like, Mariam, but now you have to wake up. You have to wake up. And I had to wake up. I had to wake up, and I'm waking up, and I'm still trying to stay awake. This life thing is very hard, yani. Tumshukuru Mungu every day when we wake up and when we go to bed. Let's always thank God. God, put God first. Put God in everything that you do. Have faith in God. Yani Mungu ndiyo kila kitu. Mungu wako wewe unayemwamini wewe. Just put God first in everything that you do. She put God first in everything that she did. I believe she's in heaven, smiling down on us. It's hard, mpaka nimefikia this point kwamba I can at least talk about this. I had to go through some alone therapy, social withdrawal, for real, for real, for real, really bad. And then I just had to let go. If you let go and believe in God and put everything in God, God knows what he's doing. Yani Mungu si Asumani bwana. Mungu ni Mungu, haitwi Asumani. So that is it. So anyway, I'm here to talk about Huku nakula urojo. Hey, kukunutwa na mabwana hadi mkanokiana macho mkatoana mago. Nundu saba. Alojena Baba Levo. Nundu saba. Nundu saba sio mchezo. Bwana mtu kukutoa nundu saba saa hii. Saa hii. Let me just put this in here. Hii isho shilole. Kupigwa na ichebe mnaiona jiona. Hivi makalia saa. Mi ukanipiga yani kama vile ukanitoa nundu saba. Not this day and age. Let me tell you guys a story that happened to my ex. It's utoto. Still going through it. Tukiwa kubwa tutaacha. Inabidi uende nayo sometime. Haya. I had an ex-boyfriend. We had broken up. We were going through a small misunderstanding. But it's like we were still talking and, you know, it's complicated. It was complicated. Sasa, tafrani zangu siku hiyo nikataka na kutoka siku wake, nikagaiwa na hela huyo huyo nilogombana naye. Nilokuwa simtaki. Haya. Si bwana we, nikaja nikakutoka usiku katika kupiga piga vitu vangu bwana, tukaishia klabu na wenzangu. Tukaishia klabu na wenzangu bwana we, si nikaja nikagomana naye. Nikamwambia, he. Leo bwana mkubwa tumegombana na wewe. Sasa ole wako. Tumeachana hapo. Ole wako namwambia. Nikukute na demu leo na wewe. Yaani kama nilinuia hapo na mimi nakuwa na mtindo huwa naichukuaga. Naichukuaga kile kitu kile kinachopelekesha watu duniani. Nanuia na waitu, nikikunuia na waitu fulani mara tatu. Aya aya. Namalizana na wewe. Namalizana na wewe. Tusinywe pombe ovyo jamani, jamani, jamani. Kama tusiwezi pombe sio nzuri. Ukiachia kupelekesha na wewe nakupelekesha. Bwana wa sasa. Kaambia mimi leo nikikuta na demu yote mimi na wewe leo. Kawa anacheka nini, he doesn't drink. Kaa pale na marafiki zake nini nini. Sasa wakati anatoka, katoka na mwanamke bwana. Kwa na kimwanamke mule sijui kama kakivizia wameelewana, sifahamu. Mwenyewe alikuwa ashapiga nyingi hata sielewi, sikumbuki uzuri. Nafikiri na kuna mtu akantonya ndo anatoka. Kamkuta nje bwana. Kumkuta nje, yule mwanamke ile gari ile iko huku nyuma. Mimi niwe nimesimama hapa. Yule mwanamke yuko kule ndo anakuja. Nikamchorea mstari. Kaambia we, ole wako uvuke huu mstari leo na wewe. Dem kwanza ashapata habari kwamba bwana yule fulani alafu ndo na yule mtu ndo hivi. Dem naye kimtindo anaogopa, anataka kuondoka naye mshikaji. Lakini sasa naye anaogopa. Inabidi mshikaji sasa aje. Mwanangu nilikulwa bao hilo. Nilikulwa bao hilo na mtu na ex boyfriend, nilipigwa bao moja tu. Hapa. Nilizima hapo hapo kwanza nusu kaputi. Kada dakika 10 hivi sijaja juu. Mwanangu kuja juu, haya. Poa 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 poa. Bado ni moto, sikubali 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 sikubali. Ingia disco namtafuta kwamba shaondoka, sema acha nimtafute. Hapo tunataka disco tena kweupe hivyo hiyo kama upande wa 12:30. Wenzangu mama mimi nishachoka. Sijui nini na nini na nini. Twende nyumbani kwanza. Nirudi nyumbani nikabadilisha nguo, nikavaa dira na mtandio. Nikawasha gari moto nikatoka. Mapande saa 12:30 hapo saa 1. Kaenda kwake gari sioni chini. Gari sioni, subiri. Leo nakutafuta gesti zote. Gesti ya kwanza ebo, gesti ya pili nduki, naikuta gari nje. Kuikuta gari nje. Na wauliza wale reception. Niingia najiamini, 1 2 3 4 5, kwa wapi chumba namba ngapi? Hata kusema. Hapo nimeenda na rafiki yangu mwingine mwanamume nimemwacha kwenye gari. Hata kusema reception niko chumba namba ngapi. Nikamwambia basi kwa taarifa yenu, huyo mwanamke alikuwa naye huko ndani, mimi mkewe.
Sasa ndio shamfuma. Sasa mpigieni au kamgongeni kwenye chumba alichokuwepo, mwambie gari yake inaitwa pumzi. Ndani ya gari nikaingia kwenye gari yangu. Nikatoa kisu. Kukitoa kisu. Psst, mipira. Psst, mbona alitoka? Mwanangu, tulikula na ngumi mwanzo mwisho, afu hapo nina kisu. Mpaka anasema mama basi subiri kwanza. Mama subiri kwanza tuongee. Mama subiri kwanza. Aisee, nilikuwa ni mkorofi sana. Ai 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 ai, nilikuwa yani tuseme yameisha hapo. Mimi tunakulana na wewe sahani moja, aisee, mimi unipigi bure bure. Don't matter. Don't matter. Issue ya pili with my current boyfriend. Hey, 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 hey. Kuna siku tukagombana. Kugombana kugombana sijui nini. Sijui nilimrushia kitu gani? Bahati mbaya au nzuri. Tuko eneo kwenye beach hivi kama sehemu ya kwenda kuchili. Kumrushia kile kitu kama kilimpata au kilimkosa sijui, simu sijui something like that. Akarusha mkono, ule mkono kama uliniparaza tu haujanipata uzuri. We mwanangu. Hey, hey. Alo kufa Mungu Abrahamu. Hasira zangu yani tunaendana hivyo hivyo, mwisho kaona huyu nitakuja kumpiga nikimbie. Nilichukua bike yake, hizi click, hizi bike za gia, click. Niling'oa seat. Jiulize wewe mwanamke, mimi nilivyokuwa ni kidunyu, niling'oaje ile seat bike ile seat? Sina seat alafu ndani kuna buti. Ile seat niling'oa yote, yote, bike kwake, seat kwake. Chukua jiwe, banja dashboard ya bike pale panapokaa speedometer. Na try me, I try you. Yani tunaikana sawa. Yani it's not like napenda kuonekana mkorofi, but when you try me, me I go over the limit. I don't try me, I just go one way. Mi sinaga trial. Yani makweli makweli tu, kama wewe mwenzangu unakuja na matrial, mimi naenda makweli makweli. Kwa sababu when these guys, when they hit you, inafiki. Yani unamwachia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanazoea kwamba you don't do anything about it. But when you, yani mtu akireact, me I overreact. Hivyo yani. That's what I say. Once you react, me that's what I say yani. Once you react, me I overreact. Don't try me. Me kwa sababu I don't try anyone. I really, I really don't try anyone. I really mind my business. Mimi nikukuta unatembea hapo, hujavangu hata moja na kuuliza hi hi what's up, vipi? Umependeza eh? Umejiona nakwambia. Ukijiangalia yani nimejiona basi nakuona unajua. Kila mtu na mudi zake, siku hazifanani. Kwa hiyo ukiniona mimi nimekonda, nimekomaa, nime nini, naanza kuingia mwili, nikoje, nimetoka uchi, leo sijachana. Just life is too short, my friend, to think about other people's lives. Just live your life. I learned that from my best friend. She was living her life and she lived a good life. Alhamdulillah, yani mimi hata sijui. Yani it wasn't that tumefanya mengi jamani. She was happy with her husband. She died in her husband's arms. Life is too short, my friend. Me, I just mind my business. Don't try me, I don't try you. Once you try me, I challenge you. Yani kwangu inakuwa ni challenge. Once you react, I overreact. Sijui hiyo kitu ya chemistry. Mi catalyst, mi natia kama catalyst inaripuka tu. Catalyst na speed up reaction. Kwa kutitiri. Especially with yani hautaota pia hautasikia kama nigombana na mtu nje au nini. Unlikely, I mind my business yani. Mimi ni mtu afu wa kucheka sana huko nje. Nishapata mambo yangu mingi, mimi nacheka tu. I just mind my business. So yeah, I should just mind your business. And Shilole. Hii Shilole nimemind. Shilole mwongo bwana. Unajitaji balozi. Balozi wanawake. Balozi wanawake wanapigwa na ume zao. Na wewe Shilole nawe unakuwa balozi wanaume wa mademu wanakung'utwa na ume zao. Pole. Yaani Shilole umempiga nuu. Umekujana kutana na kiboko yako. Kila mtu anakuwaga na kiboko yake kwa kweli duniani. Mimi mwenyewe nimekutana na kiboko yangu sasa hivi. Mwenyewe mwendawazimu. Yaani mimi mwenyewe sijaribu. Simjaribugi na yeye anijaribugi. Shilole amekutana na kiboko yako. Kwa kweli, kwa kweli Shilole upigwe nundu 7 kama zile, afu ukae kimya. Afu ndio uje upigwe tena, ndio utoe picha za zamani. We ni bombo clat. Bombo clat nikuachia hapo siongee mengi. Bombo clat Shilole ni bombo clat. Unapigwaje nundu 7 mwanamume?
Na mwanaume. Mtoto wa kike mzuri kama wewe, mwenye kazi yako, unamsaidia mwanamume, unamlisha. Yaani aya, Shishi Food Trump, Shishi Trump, kiboko ya Trump, Shishi Trump. Wanawake umetulet down kwa kweli Shilole. Umetuaibisha kwa kweli. Wewe unakuwa unajua hilo. Yaani mimi najua wewe unapindua meza ujue. Pindua meza imeishia wapi sasa? Kaipindua nani sasa? Uchebe. Yee, meza umeshindwa kupindua. Naomba hiyo nyimbo mpe Jijimani. Hiyo Jijimani nyimbo hiyo inamfaa. Jijimani kapindua meza. Nigeria kamtimua, afu Nigeria kaja karamba nyayo tena kampokea. Na anamlisha anamvisha kibenteni wake mwenyewe kashasema mind your business. Ishini maisha yenu. Hivi nyinyi mfahamu? Watu sasa hivi wanataka kuishi maisha yao. Watanzania ni tumechoka wa maisha ya Tanzania ya udaku tu. Udaku hauna pesa. Hauna adili. Nagombanisha watu, tunakufutisha watu tu. Fanyeni yenu nyinyi, mkigombana naga huko kwenu mkifanya nani anakwambieni? Mna yanu tele, mna matapishi, matope na vinyesi. Hata watu hawana habari. Kwa kweli lakini Shilole kwa kweli umetulostisha wanawake. Wanawake umetulostisha Shilole. How? Utapigaje nundu 7 na Baba Levo alojionea nundu 7? Mpaka kaka kwa Baba Levo nundu 7 imemuuma vo. Ha. Ha. Shilole Shishi Trump. Lakini it's good that you rose up mapema, maana people die because of domestic violence. I'm telling you, people die, women are killed out here. Hey, people are crazy. We acha tu. Men are crazy, but women are crazier. Rise up, man. Rise up. And the laws actually, the laws have to be changed. Nyi wanawake mnaendaga huko bungeni, unajitaga bunge, what do you do? Every single woman, huyo ubunge wako umepata wa jimbo kwa kupitia WT, kupitia kuteuliwa, as long as you're a woman, kwa sababu wao unajua wanafanya hivi kwa sababu wanaona fine ni ndogo. Laws have to be changed. Fine ni ndogo, sio 50,000, 100,000 au kifungo. Hivi mtu utamshinda 50,000, 100,000, ni wachache itakaowashinda. They'll keep on doing this paka mmemwona Ruby. Ruby sasa hivi katulia, analea mwanawe, anasubiri mwanawe kikua kidogo, I drop my hit. I believe in Ruby. Hajatakaga ujinga na yeye alivyoona kachoka kukunutwa ndo hivyo. Na Ruby alisema the laws have to be changed, like literally women have to rise up. Iwe ni star, iwe ni mwanamuziki, sijui bongo movie, bongo star search, whatever the case, whatever the case, iwe ni kama mimi na wewe tu, even nobody, women have to rise up. Rise up. Tunauliwa, and among the countries ambao wako very strict na wanawake, laws za kike ni Tanzania, but some laws still have to be changed, they have to be amended. Don't know what the hell is going on up there. Mnaenda huko mnakaa tu mnakula, alafu mkishachukua hizo pesa kina mama wengine mnanenepesha matako, bwana wengine huko anakonda matako. Kina Shishi Trump atakonda kesho kutwa Shishi Food. Kwa sababu ya mjinga Uchebe alijionea mkoa mkoa Makonda, imeshindikana, basi washaongea naye, yani mpaka Paul Makonda hii kesi anaijua, ameingilia kitambo. Yani Shilole anapigwa muda mpaka ndo maana ile kwenye birthday yake alikula keki kanuna kavimba. I'll try to insert some clips kama nitaziona. Like how? Good that you rose up, lakini pia you rose up too late, Shilole. Nundu 7 ila ulipona shogangu. Hangekuwa hujapona kakutoa jino, kakuvunja pua, ball socket, eye socket yako ishotolewa. Eh? Shogangu ungekufa, lakini ni vizuri bora kabla hujafa. Ulijionea mwenyewe wanao watalelewa na nani dunia hii ya sasa hivi? Let me end this vlog here, eat my urojo and just sleep. I've had a long day. Maisha ni tough. Let's all remember to mind our business. Kama na hivyo. Like, subscribe, comment, share. Leave comments down below. Share hivyo. I'll try to drop some vlogs pia. Ndo hivyo. I'll try to rise up. It's life, it's difficult, ni pagumu, ni hivyo, ni hivyo. Lakini I'm trying to cope with everything, all my losses and profits and what I've gained and what I have lost. It's life. Mungu hakupi yote. Anatuahidi atatupa akhera kwenye mahurul aini, Jannat Firdaus, paradiso. Amin. Inshallah sote tukutane paradise. Peace out mahala. Bye.